Nataka niwahakikishie serikali ya awamu ya sita ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Rais Samia itaendelea kutoa elimu bure. Na nitoe wito kwa wananchi wote nchini kupuuza propaganda na maneno ambayo yana lengo ya kuchafua taswira ama kupotosha kwamba eti serikali ina mpango wa kufuta azma hii ya utoaji wa elimu bure. Sio kweli. Mheshimiwa Rais anaendelea kusimamia waraka namba 6 wa elimu wa mwaka 2015 ambao tulieleza bayana kwamba serikali za Chama cha Mapinduzi tutaendelea kutoa elimu bure, na hilo jambo niwaambie litaendelea chini ya usimamizi wa Rais Samia. Lakini lingine ni namna ambavyo Rais Samia amejipanga yeye na serikali yake. Karibuni mmesikia kipaumbele kimewekwa si ujenzi wa mabweni tu na ujenzi wa madarasa, lakini kuona namna gani ambavyo tunaongeza idadi ya walimu kwa ajili ya kukabiliana na upungufu na malalamiko ya muda mrefu kwamba kumekuwa na ujenzi wa mabweni lakini walimu imekuwa ni tatizo. Serikali ya Rais Samia imeshatoa maelekezo na tayari inaajiri walimu 6949 ili kwa awamu ya kwanza kuona namna gani ambavyo tunakabiliana na changamoto hiyo. Na bahati nzuri hapa pamekuwa na mfano mzuri sana. Serikali ya Rais Samia imetenga jumla ya shilingi bilioni 125 kwa ajili ya kuunga mkono jitihada zenu wananchi kwenye kazi kama hizi mnazozifanya. Na hapa Mheshimiwa Rais ameshaleta fedha, mkurugenzi, kweli si kweli? Ni kweli. Sasa katika bilioni hizo 125 tayari kitita kimeshaingia kwa ajili ya kuunga mkono jitihada zenu wananchi. Hayo yote anayafanya Mheshimiwa Rais Samia ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kifungu namba 80 ambacho kimeelekeza kwamba serikali za Chama cha Mapinduzi tutaendelea kuimarisha lakini vile vile kuunga mkono jitihada zenu wananchi pale mnapoanza, na serikali itaweka mkono wake.